Hello guys, kwa majina naitwa Jacqueline Nziani. Karibuni kwa podcast yetu ya leo. Tutakuwa tunaongelea about poverty, umaskini. Niko na wenzangu hapa, so kila mmoja atajiintroduce. Karibuni.
Saseni wase, I'm Saizian Monica. Karibu kwenye podcast. Asante.
Okay, my name is Gideon Kibet Langat. And welcome to our podcast today. Na tunaenda kuzungumzia hiyo mada ambayo like ya umaskini.
Radeni. Mi ni Daisy na tunaenda kuongelea mambo na poverty. Hivyo tu. Asanteni.
Ah, okay. Poverty, umaskini ni nini?
Umaskini.
Ah.
Basically, naweza describe umaskini as a way like umekosa, like you can't satisfy your basic needs. The basic needs ni kama zile za una nyumba, chakula, nini ingine?
Na nguo.
Nguo, shelter, house, clothes na nyinyi mlisoma.
Food, shelter.
Ilikuwanga nne.
Food, shelter, food, shelter, clothing.
Inakuanga food, basic inakuanga food, shelter, clothing na
Zinakuanga tatu.
Pia education.
Yaani hizo tu.
Pia education siku hizi ni basic.
Education Education ni basic.
By the education pia iko hapo, eh.
Eh, siku hizi education ni basic. So kama we are not in a way ya kusatisfy hizo like hizo nne, then tunaweza describe wewe kama maskini. Na hivyo ndio umaskini na like from my own opinion, hiyo ndio umaskini.
Chanzo.
Chanzo taja moja.
Yeah.
Mi naona chanzo moja
Chanzo kuu. Kuu, tunataka ya main.
main inaweza kuwa ni maybe wazazi ama
Main, bro. Main kwa mimi upande wangu main.
Ah, peer pressure gani?
No.
Basi niambie, tuambie.
Okay. So mimi
Mi main kwangu ni negative attitude. Kitu kama hiyo.
How?
Ukikuwa na negative attitude, acha nikwambie poverty kujangi tu hivyo. Negative attitude lazima si utakuwa na ile yenye auamki like aujisumbui ile kwenda kutafuta pesa kitu kaa hiyo. Vile wengine unapata wengine anaamka asubuhi kwenda mjengo. Uko na ile negative attitude, mimi sifanyi, mimi sitaki, mimi ndachoka nini nini kitu kama hiyo.
Unabagua kazi na hauna mwelekeo.
Eh. Sasa ukiwa na positive
Kataa kusoma.
ukikuwa na positive attitude ndio itakudirect to like
Kukuwa maskini. Okay.
nini ukuwe tajiri. Negative inafanya una
Una hiyo kuwashumashumu na inakulead na kuwa maskini, si ndio?
Eh.
Ah, alafu sasa kama na wale wenye hawa neglect
Kuna tena ile ya
hao wenye wa neglect hiyo as ni kama ati mtu achagui job, every job anafanya but bado akutuko ile hali ya uchochole, huyo tutasemaje?
neglect,
Hiyo tunaweza sema tu like unajua ni nyota basi.
Si nyote, tunasema kama unajua kunaweza kuwa mtu anafanya kazi sikatai kila siku, lakini sasa unaweza pata hiyo mzee ako kwa hizi vitu mingi, yani yeye anafanya kazi lakini hadi hiyo pesa yenye anafanya haiingia kwa mfuko wake, like inaenda up kwa kitu kama tuseme zamani, kama ni mwanaume inaenda up kwa vitu kama vile kwa club kulewa, like tena kubet hizo vitu.
Ah, ah, Yeah. Kwa sababu kuna umaskini ya kujitakia kwa ufupi, ya kujitakia tu, as in, kuna ile wewe mwenyewe unajitakia.
Eh, kuna umaskini kujitakia, like yes, you are working, you are working, unafanya kazi.
Mm.
Na mbona ulikataa vile nilisema? Si umesema, nimekuambia hapo awali ati pia pressure pia inaweza nini?
Mm. Hatuko tumefika hapo kwa peer pressure. That's why maana nilikukataza peer pressure, hapana.
Eh,
Tuko tumuuliza the main cause ya hiyo
Eh, so
okay.
umaskini.
So mi bado nasema bado pia pressure inaweza affect nini?
Mm. Mm. Iko tu hapo hapo iko.
Si ndio tunazungumzia, unasema yes, mtu anaweza kuwa anafanya kazi kuanzia Monday to Friday, sema alikuwa kwa mjengo from Monday to Friday,
Ah. Mm. Yeah. Mm.
Mm.
alafu analipwa Saturday, lakini unapata amelipwa kaa 6 kama 3K ama 6, lakini sasa kufika kesho Sunday hana pesa, hajanunua kitu, hajanunua chakula, hajanunua nguo, like
Mm.
Na lakini
amelewa tu nayo, amejibamba tu nayo.
Mm.
unajua hii kazi ya mjengo, mimi on my side naona kama kazi ya mjengo hii iwezi fanya mtu ajipange vizuri.
Mm. Mm.
Why? Hii wiki yote mzima sinapo naenda kazi, hakuna pale naenda kazi.
Mm. Mm.
So hii wiki yote mzima inaenda job, anachukua vitu on credit, si ndivyo?
Mm. Kiacha nikwambie, you know one thing, like kama hiyo nakwambia.
Ndio, kwa maisha kuna mpangilio, kwa maisha kuna vile mtu unaweza panga, but lakini huwezi niambia kama kuna huyu mtu mwenye ako na watoto saba nane anaweza jipanga ni pesa ya one week imusatisfy Atoki kwa hiyo hali ya umaskini.
Mm. Mm. Unajua mimi nakataa na wewe.
Why?
Sababu unaona sasa mtu huyu mtu wa mjengo, mtu analipa kila wiki.
We, weekly.
Hiyo saa ako in a position ya kujipanga kuliko mtu mwenye anangojea end month, unaona? Sababu sema analipwa kila siku on Saturday, sema analipwa let's say 3000 ama 4K.
Okay.
Yeah, inategemea. Unajua kuna watu tunakuwa tena overtime. So nasema amepata 4K. So like hiyo msee like deni yake ita pile up sana. Unaona? Unaweza niambia deni ya wiki, ukikopa wiki like hiyo deni like itapita hiyo 4K. Hawezi. So like atapata tena pesa ya like kujipanga for the next hiyo wiki ingine, which means like kama hiyo kazi ya mjengo unaanza leo. Unajua inategemea na akili ya mtu kama umejipanga vizuri. Unajua kila kitu na kama umejipanga. So tuseme leo umeenda mjengo like Saturday unapewa 6K na uko na deni ya 2K, like uko na deni ya tuseme 1500 ama 2K. Unamaliza deni unabaki na kidogo, unalipa nayo nyumba na unabaki na kidogo unafanya shopping, which means next
Na shughuli ya kufanya pesa next ya kulipa.
utakuwa na deni next. So unaona, mimi nakwambia mtu huyu mtu
Na apart from hiyo nini hiyo yenye apart from peer pressure pia nini inaweza affect hiyo ya unazaa watoto bila nini
Mpangilio.
hiyo nayo
mpangilio eh.
Eh?
sana hiyo nayo.
Yes, no, zina affect mali.
That's why wame introduce what is called family planning.
Yeah.
We zaa wale watoto wenye unaweza walea, like raise wale watoto wenye wanaweza
Usipitilize. Usitese watoto.
Utumie protection.
Eh?
Unajua siku hizi we don't live in those ages, hatu live kwa ile ages ya kulikuwa na mashamba big big hizo masiku.
Sasa na huku kwa street tunaona kubwa huko nyumbani wakati.
Na unajua ng'ombe ilikuwa ukipanda mahindi inamea, weather ilikuwa, climate ilikuwa sawa, lakini sasa huu bado unapata watoto 12 12, shamba hakuna.
Sasa shamba zimeuzwa uzwa hata. Kondoo zilikuwa inamea as Sasa everything ni money.
Unajua ndio like kila kitu sasa ni pesa, nguo pesa, kila kitu pesa, chakula pesa, unatoa wapi hizo pesa na bado hujalipa nyumba?
Uko Nairobi unazaa watoto 8. Eh? Pesa. Hauna kazi ile permanent.
Hakuna. Unajua za kitambo kulikuwa na nini, kulikuwa na hizo
Na zile at least hizo vitu zilikuwa hapa Nairobi ni choo unalipa. Everything hapa Nairobi unalipa, so
na hakuna kitu mbaya na tumbo tumbo ya
ai, tumbo nayo ikisema imetaka imetaka imetaka.
So kama umeweza watoto tumia tu family planning. That's why wameintroduce hiyo family planning siku hizi.
Yeah. Usitese watoto.
Lakini pia family planning iko na family planning iko na effect.
Usifanye watoto. Kuna wale wenye nakataa. Tujakataa. Lakini tujipange.
Unajua tunaweza jipanga, lakini unajua pia mtu ni kusustain.
Jipange tu. Lazima ukipata hiyo pesa.
Kama utaki utaki, acha nikwambie kama utaki utaki eh.
Lakini una saa hii
Lakini unaona ukipata tu do, chenye tunamaanisha hapa ni mtu ukipata tu do, jipange tu na hiyo pesa, usimisuse.
Family planning iko na effect mingi.
Unajua our main aim ama kitu tulikuwa tunataka kusema ni
Eh.
Ni usizae kwa kuwalea kushinda kipato chako.
usizae watoto wenye wana exceed kwa kuwalea.
Eh.
Hiyo ni
Unaona?
Lakini mi siwezi encourage mtu aweke family inaweza, unajua iko na effect, inaweza fanya una zile ma chemicals zinaingia kwa mwili zinaharibu ile nyumba ya mtoto. So unapata una like aukui unaweza zaa hadi mtoto wa dongo dongo
But wacha nikwambie, unaona sana sana hiyo yenye inaharibu ni kwa watoto young teenagers, young girls. You see? But kwa watu wakubwa wanajua vile hao
So niambie mtu ako
Daktari, uende ukapime
eh 45 watu ukiweka bado nini sasa?
37 years, ako 45 years saa hii bado ai na unajua no,
Ha? So sisi the main issue to the main and the main thing ni mtu zaa watoto kulingana na kipato uko nacho.
eh tena tena tena
Eh? Ujua tu nikifikisha wanne majukumu kipato changu itatosha watu wanne. Usizaa watoto wengine waende shule, wengine wanakaa kwa streets, eh? Unaona? Wengine wanalala njaa. Vitu kama hizo ndo tunajaribu kupungua, avoid.
avoid
Eh? Kwa sababu watu una manage, you see, unaona?
Tena tunasema
Wanaweza enda shule wasome,
niko na kitu ya kuongezea.
Wasihangaike.
Tuseme tena kitu nayo like nafanya tena poverty ikuwe more pronounced like tena ni ile over dependence, like si wengi tumetegemea wazazi, like you know what, like wazazi hawezi kaa na sisi sana, so like mostly like tunategemea wazazi wetu.
Yeah. Eh, sana.
Kuna masiku atatuacha, unaona, na ukituacha tuende hatuna means yoyote ya kujitafutia.
Hakuna. Eh.
Na tena siku hizi hakuna kitu ya kuinherit sana vitu mingi, si kama kitambo.
Hakuna, hakuna. Eh.
Una inherit nini?
Hapo umesema hakuna.
Unajua tumesoma na ng'ombe za nyumbani, tumefungwa nini, so unajua tumesoma
Haki, hizo ndo issue. Eh. Tumesoma na mashamba.
na loans za bank.
mashamba kila kitu, so so naona sasa ikifika hiyo nini like
Loans. Ikifika hiyo time hakuna kitu ya maana ati wasema mzazi atakupea.
eti mzazi ameuza ng'ombe akaenda kuelimisha ng'ombe mwingine mwenye hadi
Yeah, so guys, youth, mkuwe tu nini hardworking.
so
Choose wise na choose nini unafanya.
so usitegemee sana mzazi.
Usitegemee mzazi sana kwa sababu amekulia amefikisha hapo.
Sisi youth ndio tutamaliza hii umaskini, by the way.
Anza ile inaitwanga survival for the fittest.
Yeah. Jitume tu.
Hadi ndege akinini akiona watoto wake wamegrow anapomoa hiyo nest.
Yeah. So guys, kwa leo tu ni hiyo.
Jitafutie.
I hope mtaconsider, mtapitia pitia muangalie. So asanteni, subscribe, comment, share.
Subscribe, comment, and like.
Share.
Tutashukuru.
Pia download.
Haya, bye.
Bye.